وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. معنا الحديث الثامن عشر. Tukiendelea na hadithi ya 18 katika kitabu chetu cha Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii ameipokea Abi Dharr Jundub ibn Junada wa Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala: ittaqillaha haythuma kunta وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. Hadithi hii ameipokea Abi Dharr pamoja na Abdurrahman, Abi Abdurrahman ambaye ni Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Amepokea masahaba wawili hawa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, haithuma kunta, popote pale utakapokuwepo wewe, muogope Allah popote utakapokuwepo. Na hadha huwa al-ihsan, hii ndiyo ihsan, maana yake umuogope Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwepo, sawa sawa uweko peke yako au uwe katika mujtama wa watu. Na unapofanya jambo lako fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anakuona hata kama wewe humuone, na hii ndiyo ihsan, ndiyo wema katika maisha ya Muislamu. Na pia fahamu kwamba inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakifichiki kitu chochote, sawa sawa kiwe ni ardhini au mbinguni. Fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mutali'un alayhi, Allah anakiona kile kinachofanyika popote pale kitakapofanyika. Kwa hiyo jambo la kwanza Muislamu watakiwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako. Yaqulu Sheikh Abdul Razzaq Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Hamadi Al-Badri hafidhahu Allah ta'ala, kaifa yattaqi man la yadri ma yattaqi, vipi mtu atakuwa ni mcha Mungu ataogopa ilhali hakifahamu kile anachotaka kukiogopa? Hadha muhal, hili ni jambo ambalo haliwezekani. Unataka kufikia ucha Mungu, basi mfahamu na umsome Allah subhanahu wa ta'ala ili umpe nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ujue Allah anataka nini, ameamrisha jambo gani na amekataza jambo gani. Inapokuwa Muislamu au mtu yoyote katika maisha yake ya kawaida tu, anapowekewa njia mbili, akaambiwa njia hii usipite ni hatari na njia hii pita iko salama, basi Muislamu au mtu yoyote atafata ile njia ambayo anahisi ina usalama wa maisha yake. Kwa sababu gani? Anafahamu hatari ni kitu ambacho kinaweza kumletea madhara, hata akaja akapoteza uhai wake au maisha yake. Kwa hiyo unapotaka kuwa mcha Mungu lazima umuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah analielezea hili kwa kusema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake kikweli kweli ni wale wanaomfahamu, ni wanazuoni, ndio wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili uweze kufikia ucha Mungu basi msome Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haithuma kunta, popote pale utakapokuwa, basi unatakiwa uwe na ihsani hii, umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mwongozo muhimu sana katika maisha ya Muislamu ambao Mtume ameutaja katika hadithi hii kwa kusema wa atbi'i al-sayyi'ata, na lifuatishie jambo baya utakalolifanya. Kullu ibni adama khata, sifa ya binadamu wote wanakosea katika maisha yao, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun, wabora baada ya kufanya makosa ni wale wanaomrudia Allah subhanahu wa ta'ala na wakakiri yale makosa yao kwa kuomba msamaha. Kwa hiyo Mtume anasema wa atbi'i as-sayyi'a, na lifuatishie lile jambo baya, alhasanata tamhuha, maana yake jambo jema litakuja kufuta lile baya lako ulilolifanya. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika ya mambo mema unapoyafanya inakuwa ni sababu ya kuyaondoa na kuyafuta kabisa yale maovu ambayo umeyafanya katika maisha yako. Na huu ni usia wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwanadamu unapofanya jambo baya, basi hakikisha unafanya jambo jema baadaye ili lifute lile baya ulilolifanya. Wal insan la yaqnatu min rahmatillah, na mwanadamu hakati tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu, ya Muhammad waambie, enyi waja wangu msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi zote. Mmefanya madhambi mengi, manake waambie wale ambao wamekithirisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya madhambi Katika maisha yao wasikate tamaa, kwa sababu rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-ghafuru ar-rahim. Na vile vile, qul lilladhina kafaru, waambie ewe Muhammad hao waliokufuru na kupinga na kuasi, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, ikiwa wataacha hao wanaoyafanya basi watasamehewa na kufutiwa yale walioyatanguliza katika mabaya. Fakaifa bidhambi alladhi huwa duna alkufri washirki, haya ni madhambi makubwa ambayo Allah anasema ikiwa wataacha kuyafanya hayo wanayoyafanya katika ukafiri wao na ushirikina, basi tutawafutia shirki yao na ule ukafiri wao. Iweje katika haya madhambi madogo madogo ambayo tunayafanya? Manake unapoamua kuachana nayo na ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakufutia madhambi hayo. Fala tataadhamu dhunub wa tayasu min rahmatillah, usione kwamba madhambi yamekuwa mengi makubwa ukakata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, isipokuwa yule atakayetubia na akaamua kurudi kwa Allah na kufanya yaliyokuwa mema, basi watu hao Allah atayabadilisha yale maovu yao kuwa ni mema. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman, atbi'i as-sayyi'ata alhasanata tamhuha, unapofanya baya lifuatishie jambo jema ili liweze kufuta lile baya ulilolifanya. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na amiliana na watu, ishi na watu katika maisha yako kwa tabia iliyokuwa nzuri, amiliana na watu kwa huruma, kwa upendo, kwa maisha ya ushirikiano na pamoja. Huu ni mwongozo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwako wewe na mimi katika maisha yetu. Hadithi hii rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa fi ba'dhi nusakh hasanun sahihun. Kwa hiyo tufahamu kwamba alhasan min qismi sahih, hadithi hasan ni katika vigawanyo vya hadithi ambayo ni sahihi, illa annahu aqallu darajatan min as-sahih lima fihi min khiffati dhabti ba'dhi ruwatihi. Ni kama vile hadithi sahihi, isipokuwa daraja lake linashuka kidogo, maana yake inapewa nafasi hadithi sahihi kwa sababu ya kule kupungua uzito wa udhibiti wa wale wapokezi wanaopokea hadithi ambazo zimewekwa katika daraja hili la hasan. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, haya ni mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo Muislamu anatakiwa ayafanyie kazi, na wallahi hadithi hii inatosha Muislamu kuwa ni dira, kuwa ni mwongozo katika maisha yake, ikiwa ataishi kupitia mfumo huu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameueleza katika hadithi hii, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wa bihadha naktafi wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.